Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mom Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. And first, I want to thank my fans for standing with me when I was in Sudan. Kwa hiyo vita, you did a great job and I appreciate so much. So I'm here today. I want to talk about these Dalalas and Kembois in Saudi Arabia. It's becoming too much. It's becoming too much. I know when I was in trouble, watu walikuwa nasema kufia Sudan, fanyia nini, but I thank God I'm alive. I'm just a walking testimony, and I'm not going to keep quiet when I see my fellow ladies suffering in the hands of their fellow Africans. To me, that is a no. So in case you are watching me, let me know where you're watching me from. I'm going to do a shout out for the first 30 people kama kawaida, then we go on with the show. I posted a clip in the morning. There's a small lady, young lady, anaweza kuwa ni young in size, anapigwa na wasichana. I've already revealed their faces. I'm bringing their faces on the limelight. Wale wenye walikuwa wanampiga. If you know any of those ladies, call, tag her name. Tag her name kama unajua jina, because tumechoka. We can't see our ladies suffering in the hands of fellow Africans. Hiyo ni uongo. Eunice anasema, Eunice Olina anasema great job. Leonora Abodo Adija anasema watching from Russia. Karibu sana. Guys, mumekuwa mkiniona nikisema mambo ya madalala na makemboi wenye wako Saudi Arabia. Na wamekuwa wakisema, oh, utaacha kierere sasa. Now that uliokolewa kutoka Sudan, hakuna kazi unafanya. I've been doing this job and I will do it and I will never get tired, my friends. Concept ako Lebanon. Karibu Mama Kipo, I'm watching from the Middle East. Jennifer, I'm watching, Nelson Meli, I'm watching you in Qatar. Because tunataka tuelimishane, tuokoe maisha ya wenzetu. Kuna msichana hapo ni Kemboi, alikemboi na 1 month. Kama umeona hiyo video, hiyo msichana alikemboi na 1 month. Hakukaa 2 months kwa contract, akakemboi. So vile alikemboi, akaenda akaingia kwa hao madalala, na unajua madalala wako na wivu. Watu watasema Lucky Mum ndiye anakuanga na wivu. Is okay. Mimi niko na wivu na nakubali, lakini madalala wako na wivu. Kama umeona hiyo video ya hiyo clip, kuna mwanamke kuna lidalala limevaa kinyasa mwenye anamnyonga nyonga hivi akimchuna chuna kama mtoto. Huyo msichana anampiga, that small girl, she is very beautiful. Huyo msichana ako very beautiful na hata utajua tu hata sio wizi wa pesa, kuna kale kawivu ako ndani, like this lady ako na shape, ni kadogo, very beautiful, anaweza mnyang'anya market kwa sababu huko nje ni your looks will favor you. Huyo mwanamke anapiga huyo msichana na ule mwingine wanampiga ati amewaibia pesa 800,000 Kenyan money kutoka kwa M-Pesa. The same same video yenye nimeshare, I have combined it na mwingine mwenye wanaomba kisu wa mdunge ati juu amechukua pesa akapelekea dalala. Dalala once alikuwa maid kama The Lucky Mum aenda afanye kazi Saudi Arabia, atoroke kwa boss, akienda huko nje akutane na wale wanaume wenye wanafanya kazi pale, wamuoe wamfiche. So huyo ndiye anaitwa dalala. Na huyo dalala sasa akiolewa na huyo mwanaume ana own nyumba. Sasa ni kama kuown nyumba, mwanaume anamrentishia nyumba anakaa. So kazi yake ni kuhost kemboi. Kemboi ni yule anatoroka kwa contract, hana papers, anakuwa hosted na dalala. So kama yule msichana mliona anapigwa huyo mdogo ni kemboi, ako hosted. So wale madalala wenye wamekula mafuta hapo Saudi, wenye wameown Saudi, ndio unaona wanamtandika sawa sawa. Imagine it's very unfortunate because hiyo clip imetumwa na mzazi wa huyo msichana. Mzazi walimpiga, wakatumia mzazi hiyo clip, Wakaanza kudemand lump sum. Na hao ni watu pia wako na watoto, na hao ni watu pia wako na wazazi. It's very unfortunate that they are speaking their local languages. That is why mostly mimi nikipost kitu hapa nataka watu waelewe hiyo ni lugha gani. I don't want to kuunganisha, yani kugonganisha ma tribes, but mtasikia lugha yenye wanaongea ndio muelewe what was going on. Because huyo msichana anasema wacha nieleze na Kikamba. Wengine wanampiga wanamwambia usiongee na Kikamba. Watu wote wanaelewa Kiswahili hapa. Huyo msichana vile amepigwa hivi, she is missing. She is missing. But kuna namba ambayo inaitisha wazazi pesa. Madalala wa Saudi Arabia, hata mkifanya nini, mimi hata mniombee mabaya aje, you've been saying, oh, ungekufia Sudan. My God is disappointing you each and every day because anajua, like mom, there's something I want you to do before you die. Mungu anajaribu asema I can use you to save other ladies. Kama uko kwa contract, usiwe na tamaa ya kukimbia nje kutafuta pesa. Chukua ile kidogo uko nayo, fanyia kazi. Ile kidogo uko nayo, ridhika nayo. Mimi ukitafuta other means ya kutengeneza pesa, clean money. Clean money. Tuseme sasa au madalala vile wana bragingi hapa kwa mtandao, huu, wewe mwanamke umeshindwa kazi, uko na wivu, sisi tuko na pesa. Kama mnasema huyo msichana aliwaibia 800, that is almost a million. Kama aliwaibia hiyo pesa, nani sasa anawaonea wivu? Mko matajiri. Kama aliwaibia hiyo pesa, mko matajiri. Kama umewakia hiyo pesa sasa wewe ni tajiri, kwa nini umepoteza hiyo pesa almost a million? Because hiyo pesa hauipatangi kwa njia mzuri. Pesa dalala wakikuchukua penye unatoka, penye unatorokea, unawalipa over 120,000 Kenyan money or over 100,000 Kenyan money. So hiyo 800,000 yenye wameibiwa ni kitu yenye wanaweza tengeneza from 8 ladies wenye wamewatorosha. Juu sasa hiyo ni kazi yao. Hiyo ni kazi yao, lakini hatuwezi kubali tuone Mkenya mwenzako akichapa Mkenya mwenzake ni kama hamtaki mazuri, ako na bitterness ndani yake. Mulitoroka kwa contract mkaenda hapo nje, maisha imewachapa, your desperation and bitterness mnamwagia wenzenyu na hao wenye mnapigwa. Kwa nini unatoka contract? Juu kama hujaridhika na hii nyumba unaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha nyumba. Hata mimi kuna wasichana wengi nimebadilisha nyumba kwa sababu wanani reach out. Mtu akini reach out naongea na agent, namwambia huyu msichana kuna shida. Sio kila kitu tunawekanga hapo kwa mtandao. Kuna wale watu, kuna cases tunamalizanga na agent na inaishia hapo. Agent anahakikisha huyo msichana amebadilisha nyumba. And I told you, ukitaka kama unaweza ona unateswa kwa hiyo nyumba, you reach me out. I've been sharing, sio mimi peke yangu. Kuna watu wanacover hizi stories za Gulf. Kushinda uende kwa mtu hapo nje akulazimishe kwanza umlipe 100,000 Kenyan money. Kama hauna hiyo pesa, utaenda watakuuza kwa wanaume. Kabla hajakutuma kazi, lazima alete mwanaume kwa sababu wanaume wako hapo, wako na queue. Wanawake Saudi Arabia kuwapata sio rahisi na prostitution is prohibited. So the moment wanakuletea mwanaume na kutumia sites zote simu 1 na 2 mpaka ulipe hiyo 100,000. Then sasa wataanza kukutafutia kazi. Najua wako hapa hivi na mawe na wanani watch. There's nothing you can do to me. So long as tuone kama kuna mtu atasaidika mmoja na sio wawili. Tunataka tu kusaidia mtu mmoja. Because kama mmeona hiyo video ya huyo msichana, mimi nimelia yangu yote. Naleta hiyo part ingine ndio tuone hao wasichana. In case you know any of the ladies mwenye ako kwa hiyo clip, make sure umemtag. Umtag, na kama unajua mmoja uingie kwa inbox yangu because we need to deal with these dalalas. Mumesumbua watu, lakini mkiona mkimulikwa kidogo. Niliona mwingine ako kwa inbox yangu, kwani unataka dalalas wakuwe deported? Unataka dalalas wakuwe deported? And I was like, sio hata kukuwa deported peke yake, mfungwe jela, kwa sababu there is no way you can beat somebody's child. Hiyo nje yenye unapiga, huyo ni mwanamke mwenzako, unapiga hivyo, unampiga, unamnyonga nyonga. Sasa unaona, ndio hii sasa inaonyesha wazi kuwa watu wengi hawakufi kwa mikono ya Waarabu.
Na naona kuna mtu anasema, kwa nini unaanika Wakenya wenzako? Au Wakenya wenzangu, they are killing their fellow sisters. So unataka ni do? Ni do? Juu sasa hatuwezi kubali watu wanauawa tu hivyo. Sasa unaona that lady, she has gone missing. Ukiona nimeweka clips mbili za wao wasichana hapo hivyo. What are they are missing? Tangu huyo mwingine waombe kisu ati amechukulia dalala pesa, hajawahi onekana. I've never heard from her. Jennifer anasema toboa kila kitu mami, uko free, shame on them. Ukistray take advice, you will not live the same mami. You will live forever and ever. Mama, Mungu akutie nguvu. Amen. Amen. Me, I know God loves me so much. Na ndio nilikuwa naona unapitishiwa moto moto moto, usiogope anyway. Ufai kuogopa. Lakini nje yenye wamechapa huyo msichana na vile na pesa zenye wanaomba, so now they are asking for 1 million ndio waachilie huyo msichana. So wakiachilia huyo msichana, yeye ataenda wapi? Juu ni Kemboi. Ataenda wapi? Because sasa ni illegal immigrant. The moment unatoka kwa Mwarabu, Mwarabu ana cancel visa yako, ikama yako inakuwa cancelled, anakureport. So unakuwa illegally there. So you become an illegal immigrant. So hawezi enda hospitali, ukipigwa nao madalala watakuua, wakuweke kwa jela na wakurushe kwa barabara. Utaona wakikuja hapa kwa inbox yangu, "Lucky mom, kuna Mkenya mwingine ameuawa na Mwarabu," na ni uongo. They know very well, very well what they do. So ukikuja hapa ukianza kusema kai Mkenya mwingine mwili yake inaozea Saudi Arabia, unaona watu wako very negative, like mbona wewe unasema negative things only? I just want to tell people kama mtu wao amekufia Saudi Arabia and I'm doing that case na mimi ndio nilianzisha, don't expect me ninyamaze because hiyo family bado inataka mwili. Na wale wasichana ambao walilipwa hiyo pesa ya hiyo mwili ya Mwanahamisi, I think ndio wanajanga kwa comment section. But wacha niwaambie mimi what I'm doing, if this page is for negative things about Saudi Arabia, hiyo ni chance imekupatia ufungue page yako uanze kufanya the positive side. Because we are not going to assume tuone watu wetu wakihangaika, wasichana wakubwa wa mama wenye wame lose hope because they have lost hope, they are not sure if they will ever come back to the country. So wanaona sasa kitu tutafanya, tutatesa hawa wageni. So ukiwa mgeni, mtu anaanza kukufuatilia sana. Kwanza wale watu wenye wanakuanga kwa comment section, niko training, nimemaliza training, naingia next month, sijui nini nini. So unaona watu wanakufuata kutoka hapo. Anakufuata, anaanza kuambia ukikuja Saudi Arabia unaweza pata pesa mingi wakati uko nje. So watu wanakutoroshea mpaka kwa airport. So kabla hata hujakutana na huyo Mwarabu wako. Sasa na hao madalala si ni wezi. Huyu ni mwizi. Huyu Mwarabu alikutoa kwenyu, akakulipia ticket, akakulipia kila kitu, ukaenda ukatoroka. Kwani si umetoroka na pesa ya Mwarabu tayari? Sio ni wizi? Sasa wewe unataka uibe mpaka zile zenye unakoni your fellow Kenyans, wewe zikae kwa simu yako almost half a million ndio ikae kwa simu yako. Sasa ndio uanze kusema umeibiwa. Kama uliibiwa, kumbe mwizi hapendi kuibiwa. Naweza pata hiyo video. Video ndio hii, nimeweka link. Video ndio hii, let me put the link hapa. Acha niweke link, ndio hii video. Utaona hao wasichana wawili vile what they are going through in the hands of their fellow Africans bana. Link ndio hii. Wacha hata niweke link na ni pin. Hakuna siku tutakubali our fellow ladies wahangaike. Sasa tutakuwa tunalilia serikali aje? Ikiwa mtu mwenyewe unaona hiyo, mimi nilitaka kuonyeshana hiyo kitu, I don't care kama hii page yangu itafungwa, lakini watu wapate information. Mtu ujue tu ukitoroka kwa contract ni kubaya. And then I also want to tell people wale wenye wanasema, oh, ulitoka Sudan. I went to Sudan, yes, I came back because nilienda huko for a mission na nilimaliza. So usianze kutumia Sudan kama ile excuse ya kunitishia nisiongee, because I have to speak. Lazima niongee, lazima niongee, niongee, lazima I have to. I have to. Nikiona kitu haiendi mzuri lazima niongee. Wacha nione kuna mtu anataka kuongea hapa. We need to talk guys. This is serious. Huwezi ona mtu anafinya mwenzake shingo atijua anasema wacha ongee lugha ingine.
Ukisikia hakuna sauti nikikuongeza usitoke, just stay, nitengeneze sauti. Very sad by the way. Hiyo kitu imeniumiza roho sana. So huyo msichana she's missing, lakini wale madalala ndio wanaongea na familia yake, ndio wanashinda kutishia, wanataka 1 million from the family ndio waachie huyo msichana mwenye mliona anapigwa hapo. Kama uko na plani ya kukemboi, kemboi at your own risk. Juu sasa wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Usikubali kukuwa fundisho kwa wengine na kupatia content creators kazi ya kufanya, kwa sababu watu wanasema, oh, unataka views YouTube. Do I eat views? Do I eat likes? If somebody mwenye anauawa tu tukiona na wasichana wenzake, wanawake wenye wote ni warembo, lakini roho wako. Nitaongea mpaka mara 20 mpaka 100, so long as wasichana wetu wakuwe safe. Kama uko kwa contract, stick to your contract. Kama uko na shida na boss wako, reach me out. Now that niko hapa nyumbani, I will just help you, nipigie agent. Najua kuna watu walikuwa wananitafuta nikiwa Sudan, namwambia siwezi pigia agent because hata mimi siko karibu. Sasa hii nimerudi nyumbani. Na ukiona kuna dalala na kusumbua, hata kama ulikuwa umekemboi, kuna watu walikemboi na mashida, akaanguka kwa mikono ya dalala mbaya, reach me out. Reach me out. Kwa sababu sasa madalala mlikuwa mnasema nyonyonyo nyonyo, lakini niko hapa saa hii and I'm not going to keep quiet kwa sababu hatuwezi kubali, sio hata siku moja. So kama kuna dalala na kusumbua, reach me out. My name is The Lucky Mom na sibahatishi. I've been lucky and I'll be lucky and God loves me. So kama kuna dalala na kusumbua, kuja. Juu alikuwa ananiambia sasa utaacha kiherehere sasa vile umetoka Sudan unyamaze. Si nyamazi. I'm going to speak kila siku. Na kama kuna dalala anakusumbua, nitumie information, kuja kwa inbox yangu and make sure nitakuhakikishia kuwa I'll just protect you vizuri sana. Kama kuna dalala anasumbua watu, mulete. Mulete, tutamumulika. Hii itakuwa mwaka ya madalala na makemboi. Hamwezi piga mtu msichana wa wenyewe. Let me finish this show, niwawekee muone hao wamama vile wanakaa. I think hata hakuna kitu wanampigania. Wanapiga huyo mwana wako, huyo msichana wanampiga because she is very beautiful than all of them. Na hiyo ndio inawasumbua. Na sasa saa ile wale wenye hao wa mshwari biashara yao unajua ni kujiuza. So wakiona kuna wateja wengi watampiga tu, wahakikishe ametoka kwa system. Hakuna kitu, hakuna pesa amewaibia hao watu. Hakuna pesa amewaibia. Ni ujinga wako nayo mingi tu, ni wivu wako nayo ya mshwari. Mshwari inawasumbua. Hii biashara ya mshwari ndio inawamaliza. Hakuna kitu wanapiga nayo huyo msichana ati ya 800,000. Utaibiwa 800,000 saa ngapi? Zote mara moja. Na hata kama mtu amekuibia 800,000 na mko na yeye hapo, is that the only way unaweza solve hiyo kesi ya kumnyonga nyonga na kumchuna chuna kama mtoto? Si kama mko hapo, mko wengi, mko na sheria yenu, muongee vile mnaweza suluhisha badala ya kuumiza mtoto mwingine hivyo, alafu muanze kutumia wazazi hizo clips. Yaani hao wazazi wake sasa hivi wana feel aje because hata wameshindwa vile watafanya because they have never heard from her since they received those clips. Lakini ikiwezekana kama kuna mtu anajua au madalala, siwezi taka kujua kama Kemboi ni mzuri ama ni mbaya. Tuko na evidence. Hata kama ni mzuri, kwani atakuwa anapiga mtu hivyo na hiyo nyama yote? Hata kama ni mzuri, kwa nini nyinyi mnakubali kuwatorosha? Si kila mtu kama umekemboi ukae maisha yako hapo nje, uache kuingiza watu kwa system yako. Hatutaki kujua kama Kemboi ni wazuri ama ni wabaya. We have seen, tuko na macho, tumeona vile huyu msichana ananyonga nyonga hapo hivyo, and I'm releasing the next video. I'm releasing the next video ni mama yake amenitumia akitumiwa, kwani tutakuwa tunanyamaza sema Kemboi ni mzuri depending? Kwani hao ni watoto wako ulienda kufunza hapo? Ni watoto wako ulienda kutunza hapo? Si hao ni mashosho wenye walikuwa wamechoka na maisha, vile Lucky mama alikuwa amechoka na maisha akaenda kutafuta. So utakuwa unasema ujue vile wanasinya, kwani ni mtoto wako ulimlea? Huyo ni mtu ulipata hapa above 18, ameenda kutafuta maisha imemchapa. So utaanza kusema umulainishe. Huwezi mlainisha, ni wewe tu utawachana na yeye ufanye kazi yako kama umekemboi, wewe ufanye mshwari yako peke yako. So hatuwezi sema ati oh, ujue vile wanapitia. Mimi I don't want to know vile wanafanya mpaka wanapigwa. What I know is that watu wanaingia kwa contract wafanye kazi warudi nyumbani ikiwezekana, lakini sio ati kusema oh, ati hujui hao watu vile wanasinya. Wanasinya ni mtoto wako, huyo si mtoto wako, huyo ni mama alikuwa ameenda kutafuta. Wildflowers anasema I'm not a dalala madam, but wakumbushe to behave. Yeah, it is not good at all. They need to be exposed. Lazima nitawaweka hapa hivi. I don't care what will happen to this page, lakini hao wasichana tunafaa kuanika vizuri ndio sasa wajue kweli. Unajua watu wamekuwa wakikufa, na tena naambia watu, kuna watu wanakufia kwa Waarabu na si ati Waarabu wanawaua. Unapata huyu mshosho dalala amekuweka kwa nyumba, amekufanyisha biashara ya mshwari hiyo ya kukuuza. Ukishika mimba anahakikisha amekufanyia abortion, ndiye anakutuma sasa kwa Mwarabu uende kufanya kazi ya nyumba. Sasa ukifika kwa huyo Mwarabu hata huna nguvu, hata damu haijarudi vizuri kwa mwili, unafanyishwa kazi ngumu na Mwarabu anajua kama wewe ni kemboi, unafanya kazi mingi, unaelewa kila kitu. So anakurushia hivyo na maybe akupe chakula ya kutosha. Hiyo mimba uliafya, hujapata nguvu, so unakufia kwa huyo Mwarabu. Kuna watu wanakufia kwa Mwarabu, si ati wanakufia kwa madalala pekee. Sasa dalala anakutuma akisha kufanyia abortion, anahakikisha amefanyisha mwili yako biashara imechoka. So saa zile anaona sasa anakuachilia uende kukufa, anakutuma kazi. Unaenda unakufia kwa huyo Mwarabu. Wewe unaona tu na watu wengi hukufia kwa Waarabu wa second Arabs, wale wenye hawajulikani juu wenye ameuziwa mlango ya nyuma na dalala. Hizi vifo mingi zinaletwa na hao madalala na kemboi. Yaani unaona watu wanahangaishwa, wanasema you need 1 million ku transport mwili. Kwa sababu yao madalala tu. Kazi yenu ni kukuja hapa mwanze kutukana. Mwanze kutuka. Mimi even if you abuse me a million times, I don't care. Niliponea hivi. Niliponea hivi Sudan. Nilitoka kwa hiyo salon na ikarushwa bomu. My name is the Lucky Mom. Na lazima nitapigania haki za wale wanyonge. So siwezi ona mtu akifanya hivi ati sasa nitakufunika juu naogopa kuwe deported. You need to be deported and get arrested at the same time. Watu waache kutesa watu wengine. Kama kuna dalala anakusumbua, kuja kwa inbox yangu. Niko hapa mzima mzima. Niko hapa mzima mzima. Hatutaenda kunyamaza hivyo. Christine Nzuki, naona unataka kuongea na kukaribisha hapa. Ukisikia hakuna sauti usitoke. Kuna watu wanatuma request nikiwa add. Acha kufika, sijamaliza vizuri. Sasa huyu mama atatoa 1 million wapi atumie hao madalala ndio wa release hiyo msichana? Na wakimrelease atakuja aje nyumbani? Kwa sababu bado yeye ni kemboi. Alikemboi na 1 month. So amekaa hapo tu kama aliingia September na Januari tayari aliingia around November. Januari tayari alikuwa amesha kemboi. So amekaa hapo nje kitu hakuna nini. Hawa dalala na kemboi ni wagani hao? Masimura. Esther anasema girls, please stick to your contract. That video is total hell in that hands of our fellow Kenyans. The luck mom to continue educating them. Blessings mom. Thank you. Madalala nakwambia ni wale wenye walitoroka kitambo, wanaitwa advanced kembois. Hata wao hawana papers, lakini kitu inawapea mamlaka ni vile wamewekwa na wanaume. Hasa kazi yao ni kuchukua hao wenye wametoroka hawana papers, wanawahost. Sasa hao wengine wenye wametoroka wageni wanaitwa kemboi. Sasa hao madalala ni wale kitambo wamekaa 15 years, 16 years. Kuna dalala wamekaa mpaka 20 years.
Na tena wanadini hao wasichana wadogo wanawachapa, wanapigwa sawa sawa. Ndio unaona, ndio bana nimeleta tu hii nini video hapa hivi nikaiweka, nikasema hapana, let me onyesha ile kitu yenye watu wanaona na macho yao na sio kitu nimebahatisha, because huyo mzazi wa huyo msichana amenitumia hiyo video, amenitumia video mbili, naweka ingine sasa uone hao wasichana wote. In case you know any of them, mention her name, mtag tujaribu kumexpose vizuri, na kama ikiwezekana ashikwe. Hiyo ni kazi yao, kuwa ni kawaida, ni kama vile unaweza kata mboga, unakata sukuma. Karen Kirwa anasema aki, hata mimi naomba usaidizi please. Uko na shida gani? Unaingia kwa inbox yangu. Na wale watu wenye wanakuja hapa kuniambia, oh, Lucky Mom, nataka usaidizi. Me, I just create awareness na naenda. Kama uko na shida, I'm just telling you hapa. Kama uko na shida na nakwambia uweke credit yenye nitakushughulikia, you have to uweke credit. You sitakufanyia free. Ni kama mi niko tu nikufurahishe, kwa sababu watu wengine mko hapa hivi mlifanya watu wengine hawawezi kusaidiwa free. Watu wengine mnadanganya. Mnadanganya, unafanya mtu unatumia credit yako kwa vitu za uongo. So ninaambianga tu mtu ukikuja kwa inbox yangu na nikikwambia weke credit, utaweka credit kwa sababu uko na hiyo shida na unaiona unataka msaada. You need realize I used to do it free karibu 2 years. Watu wananidanganya, nikienda kufuatilia napata ni uongo. So kama mtu akianza kusema nikiweka credit then it means sio mtu ako serious na hii kesi yake. So ndio maana ninakuanga unaonanga unanitumia nini mingi nini mingi na si respond, na ukinitumia 10 minutes audio clip sitaweza kudownload hizo. Victoria anasema yes ma'am, wakati madalala wako huko nje haki is your nini. Deborah mkasema wasichana wengi wanakufa Saudi, si kama ni Waarabu wana chozi ya wazazi na watoto iko juu yenu kabisa. Bitu anasema acha nikae kwa contract nivumilie shida. Victoria anasema kwanza huyo demu niliona anachapwa na Mkenya mwenzake, I felt so sad. By the way, I have posted the video on my timeline. Na ingine ndio hii nimeweka link muone hao wawili mademu wawili. Kuna mwenye amevaa abaya hiyo buibui aliiba pesa akapelekea dalala na wakamchukua video, na mwingine alikuwa anaomba kisu amdunge, na kuna mwingine mdogo nao sio ya kuiba pesa. Videos mbili kwa sababu ziko kwa hii link moja, utaona tu tofauti ya hizo videos mbili. Kuna wale wenye wanataka pesa yao yenye dalala amepelekewa, kuna wale wako na wivu ya M-Shwari. Acha nitulie narudi. Leo ni siku ya madalala. Kwanza huu ni mwaka wa madalala. The Lucky Mama ako hapa hapa. Na uache kukemboi, ujipeleke deportation, urudishe nyumbani. Wacha kukuwa slave ya binadamu mwenzako. Hao ni Wayahudi weusi, au madalala ni Wayahudi weusi. Kemboi, kuna kemboi wengine ni wabaya zaidi, na kuna kemboi huwezi jua ni kemboi, ako kwa kazi, hajawahi toka nje na mahali popote. Na hata kuna madalala pia wanafanyanga kazi ya nini, ya nyumba, na huwezi kuwaona. So kuna percentage kubwa, lakini ni wabaya, 90% ni wabaya. Joyce Wanja anasema hi mom, nimeona hii video, it's very touching mom. Kwanza huyo ametuangusha. Ngoja utasikia ni Wakikuyu wangapi wako hapo. Next naleta hiyo video ya water, wanaonekana wasichana watano wanapiga msichana mmoja. Very shameful. It's your turn now. Namaliza hii live show, kujeni na mawe, tunataka kujenga bridge yenye itapita Red Sea ifike Kenya, watu wakujenge na mguu kutoka Saudi Arabia. This is so sad.